Enda tu.
Ya ngapi?
Ya tatu.
Tumekosa Yesu Mkristo.
Yesu ni Mkristo.
Andiko iko.
Andiko. Wafuasi wa Yesu kwa Korani wanaitwa aje?
Sijauliza wafuasi.
Sasa ndio nakuuliza kama Korani inatambua Wakristo ni wafuasi wa Yesu na unapinga aje sasa?
Nasema hivi, nisikize. Nasema hivi. Andiko inasema Yesu ni Mkristo. Si ulisema hakuna?
Iko lakini kwa sasa sina.
Okay.
Iko.
Kwa sasa hakuna.
Kwa sasa hizi sina, lakini kesho nikirudi nitakupea.
Utaleta, ni ahadi hiyo. Sasa kwa sasa tumekosa andiko Yesu ni Mkristo.
Hiyo ni hadi. Hatujakosa, umenipea kwa sasa.
Nasema hivi, kwa sasa ndo tumekosa, tunasubiri kesho.
Sawa.
Kwa sasa tumekosa andiko Yesu ni Mkristo.
Kesho.
Kwa sasa tumekosa andiko Yesu ameingia kanisani. Hizo mbili hakuna. Naenda ya tatu. Kwa sasa unayo andiko Yesu alikwambia ingia kanisani?
Sasa unajua hiyo swali ya tatu na ya pili zinaendana
Hata nakujua vizuri.
kabisa.
Saa nyingine unapenda weupe.
Ndio nimesema.
Wewe sema tu kweli. Saa nyingine unapenda kabisa chombo cheupe.
Unajua siwezi itika kosi unaniambia.
Usiitike kwa sababu nakuambia. Moyo ushuhudie hili.
Ndio nasema kwa sababu ya sanaa na iko.
Ndio.
Ndio maana niliamua kuoa mke mmoja.
Mmoja tu.
Huyu mwenye niko naye.
Kwa hiyo mkeo umemuoa kwa ajili ya sanaa.
Lakini
Ni msanii.
ili kujizuia kulingana na hiyo, si amesoma hapo First Corinthians chapter 7 verse 2. Na imesema mke mmoja.
Mke moja.
Corinthians imesema.
Asante sana.
Lakini Korani imeanza hapo ikisema kama muwezi, unajua inaanza na kukuonyesha kama unaweza wawili.
Ndio. Kwani Biblia haijasema wawili?
Huenda kama imesema, lakini Korani imeanza ikikwambia kama unaweza wawili, watatu na wanne.
Haujawahi ona? Mwanzo 16:1. Haya, mpe. We mpe huyo. 11, 16:1 Mwanzo.
Mwanzo 16:1.
Harakisha. We unakaa na mmoja kama mama yako mzazi.
Moja.
Mama mzazi ndiyo mmoja tu.
Aya.
Lakini mke siku zote ni rafiki wa kawaida. Hata unaweza tembea na mkeo, anaona unamwekea jamu, lini utagongwa na pikipiki ufe, achukue kijana mwingine. Kuna wake unakaa nao anakupigia hesabu, unachelewa kufa. Tena ukiugua na umepelekwa hospitali, ukirudi anafura. Alitakiwa apate taarifa kule, inna lillahi, tayari ashapanga mtu wake. Na saa nyingine katika kimbia zako unaenda maili 2, anataka mtu wa maili 10, wewe hujawahi fika huko. Unamchelewesha kuondoka katika ardhi hii ya Allah. Wewe soma aya hiyo inasemaje?
Mwanzo 16:1 inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana,
16:1, niachie maiki. Sarai mke wa Abrahamu, mpe sasa. Sarai ni mke wa nani?
Abraham
Kumbe kuna wakati Sarai hakupata mtoto, sio?
alikaa sana.
Alikaa sana. Mpe sasa asome. Twende.
hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri
Aha. Alikuwa na mjakazi Misri.
jina lake Hajir.
Nani? Teremka.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akampa maoni mume wake,
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Mungu akashanifanya tasa, mimi sina mtoto.
mwingilie mjakazi wangu,
Fanya jambo na huyu mjakazi wangu, labda katika hao ndio.
labda tapata uzao kwa yeye.
Teremka.
Abrahamu akasikia sauti ya Sarai.
Akasikia sauti ya mkewe, ndio
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri
akamchukua Hajiri Misri awe nani?
Misri mjakazi wake. Hata baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Mpe wangapi hao?
Wawili.
Wewe una moja tu.
Sasa
Basi, lete swali.
mwalimu uko sawa.
Lete swali, lete swali.
Mwalimu uko sawa.
Lete swali tu kwa sababu.
Kuna swali nitakuuliza hapo.
Uliza.
Abrahamu alikaa sana akitarajia mtoto kutoka kwa Sara.
Hilo swali hujakuja na hilo, litakuchanganya. Wewe kuja na swali lako.
Ndio hiyo nakuuliza.
Mimi nimekuonyesha tu kwamba unaweza kuwa na mke mmoja kama mama yako mzazi, sawa?
Alikaa sana kweli. Lakini hapo kuna lengo.
Aha.
Saa naye ili tupate mrithi wa mali yetu.
Ndio.
Kwa sababu walikuwa wamekaribia uzeeni.
Aha.
Hakuoa sababu ya maamuzi yake wala tamaa.
Naam.
Hapo ni kweli. Tunaelewana?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Lakini ako na wake wangapi?
Lakini baada ya kuambiwa wawili, baada ya kupewa mimi niko na mmoja.
Ako na wake wangapi? Na wewe uko na wangapi? Yesu ako na wangapi?
Yesu hakuoa.
Na wewe mbona umeoa? Wewe.
Mwalimu uko sawa?
Siko sawa, nataka utoe majibu.
Uko sawa.
Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Kwa hiyo wafuasi wanaosema tunamfuata Yesu, mafundisho yachukue kwa nani?
Yesu.
Alioa?
Hakuoa.
Wewe mbona unaoa?
Mimi mbona ninaoa? Wacha some hiyo 1 Corinthians chapter 7 and nakujibu.
Wewe kwa Wakorinto sina shida.
Najibu.
Kwa Wakorinto unajibu habari za Paulo, sio?
Hapo anasema si kwa amri yake.
Nani anasema hapo?
Si kwa amri yake.
Anayesema ambaye si kwa amri yake nani?
Tungekaa kama yeye.
Nasema huyo anayesema si kwa amri yake katika Wakorinto nani?
Lakini kwa sababu ya sanaa. Ni Paulo anasema.
Paulo anasema. Na mimi namzungumzia nani?
Unamzungumzia Yesu.
Yesu kawa.
Hakuoa.
Paulo?
Paulo aliko. Haku.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Waislamu. Kuna kaka na toothpick hapa. Ukimuona mtu na toothpick bana, sio sukuma amekula. Kaka nikusalimie. Wewe mwenye toothpick. Hebu ingia tu. Haiwezekani ukule tusukuma kisha uchukue toothpick, ni hasara hiyo. Hebu kiti. Sukuma. Toothpick haiwezekani. Huyu kala nyama tena ya kuchoma, sio? Kaa hapa. Hebu Waislamu mkono juu. Mchungaji namuona. Wacha asimame kidogo afanye mazoezi. Waislamu. Huyu kaka mwenye viatu vya dukani. Mzee, usirudi nyuma. Anasema ana mzigo wake. Huyu kaka huyu. Dada, kumbe kuna dada yetu hapa. Dada ujambo? Hebu dada njoo. Dada zangu wana heshima sana. Hebu njoo dada. Wana heshima hawa kabisa. Hebu kiti kimoja akae na dada yangu hapa. Kiti kimoja akae na dada. Tunaomba kiti. Vijana wa Kiislamu kitafikia hatua ukamatwe sikio nyui juu ndio uachie kiti. We dada mzuri namna hii asimame aje na juisi yake. Hebu kaa hapo dada. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu tuko wengi sio? Hebu tuchukue swali. Anuari ananiangalia sana. Anasema sawa. Haya. Twende swali la nani hapo? Kaka si umeongeongea kidogo? Anasema apeane. Hebu mpe dada kwanza. Au huyo dada yangu mwenye bwana wake. Wamependeza na t-shirt zao hizo. Safi kabisa. Dada unasema, hebu kumbusha jina tena.
Susan.
Susan, asante sana. Jana uliuliza swali. Sijui kama leo kuna swali lingine.
Sina leo.
Lakini ushasema kwamba kuna mtu anakuwekea jamu. Akisilimu tu na wewe unafanyaje? Asante. Kwa hiyo ukienda motoni sababu itakuwa huyu bwana. Hebu mpe huyo dada mwingine. Dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Ukismaili mimi napenda tu. Unaitwa nani?
Helen.
Helen. Sauti ni ya kwako sio?
Ndio.
Mashaallah. Muislamu?
Kristo.
Mkristo Helen. Unashiriki kanisa gani siku hizi?
Huku sijapata kanisa.
Na usipate we Anuari.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, na usipate. Hebu mpatie. Hauna kanisa?
Huku sijapata.
Kwa bado hujapata. Okay. Na tukikupatia utafuata?
Naweza.
Unaweza eh? Sisi ni Waislamu, huwa hatuendi kanisani, tunaenda msikitini. Unaonaje na wewe uende msikitini pamoja na sisi? Uwe Muislamu.
Ai, ni ngumu.
Eh?
Ngumu.
Na una kanisa?
Niko nayo lakini huku siendi.
Uko nayo na uendi? Oh, kanisa unayo lakini kuenda uendi.
Kwa ushago sio huku.
Ushago hiyo kanisa yenu inaitwaje?
Pentecostal Assemblies of God.
Pentecostal Assembly of God, PAG.
Yeah.
Okay. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Mimi nikuulize, aliyekuambia uende Pentecostal Assembly of God ni nani?
Ndio. Nilizaliwa tu nikapata wazazi wanaenda huko na mimi nikafuata.
O, uliona tu wazazi wanaenda na wewe ukaenda.
Ndio.
Na kama walikuwa wamepotea?
Sijaona kama wamepotea.
Ai, si walienda kanisani?
Ndio.
Sasa kama walikuwa hawajui,
Hawajapotea, wako tu sawa.
wako sawa. Si wanalala wakiwa katika Kristo?
Ndio.
Wanalala katika, na wewe unalala katika, na PAG wote wanalala katika.
Kristo. Kristo. Kristo.
Tuulize Biblia kama wamepotea. 15:18 wa Korinto wa kwanza. Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 18.
18. Ehe.
Na hapo wao waliolala katika Kristo, na hapo wao nao.
Na hapo wao soma, na hapo wao nao, na hapo wao nao kina PAG.
Hii haina nuhu, haina sarfu na lugha ya Kiswahili.
Ehe. Endelea.
Na hapo nao wao waliolala katika Kristo
Ehe. Waliolala katika Kristo kama huyu dada yetu na wale watu wa PAG.
wamepotea.
Ati nini?
Wamepotea.
Mpe. Hiyo ni kitabu gani anasema hivyo?
Sijui ni kitabu gani.
Unataka kuiona? Haya, rudi hivi. Kijana, hebu mpisha aone hiyo andiko huyu dada. Aone kisha utarudi. Hebu muonyeshe hiyo andiko. Haya, soma sasa. Angalia kama anasoma hiyo imeandikwa ama anasoma mambo yake.
Na hapo wao nao
Na hapo wao nao
waliolala katika Kristo
kama wale wa kanisa ya PAG waliolala katika Kristo.
wamepotea.
Ati nini?
Wamepotea.
Hebu muonyeshe vizuri. Hebu soma.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Ehe. Wamefanyaje? Mpe. Kumbe ukilala katika Kristo kule kanisa ya PAG umefanyaje? Eh? Umefanyaje?
Sidhani kama umepotea,
Hiyo imeandikwa. Ni andiko ama amesoma mambo yake?
imeandikwa.
Imeandikwa. Kumbe wale wazee wako wa nyumbani wanaoenda PAG wamefanyaje?
Hawajapotea.
Na hiyo Biblia imesemaje? Eh? Hiyo Biblia imesemaje? Wanashauriana hapo sasa. Hebu mpe dada anayekusaidia. Huyo dada mwingine, dada, habari yako? Uko salama? Eh? Ngoja usipeane. Mbona peana maiki? Hebu mpe dada. Umeona hiyo maneno eh?
Sitaki kuongea.
Ati hutaki kuongea? Kwani umepotea?
Bado sijapotea.
Au hujapotea? Wewe kweli hujapotea, umepotezwa. Huyu ndo amekupoteza huyu bwana.
Sijampoteza.
Wewe ndo umempoteza.
Kitu ya kwanza nilimuoa akiwa Mkristo.
Kisha ulimwoa akiwa Mkristo.
So sijampoteza.
Oh. Ulimwoa tayari akiwa amepotea. Eh.
Alikuwa Mkristo, alikuwa sawa.
Ehe.
Akakutana mimi Mkristo.
Ehe.
Pia niko sawa. Tukaona hiyo njia imenyoka.
Mkaoana. Haya, unamjua Yesu?
Mimi namjua Yesu.
Eh. Alioa.
Hakuoa.
Mpe huyo Wakorintho, waraka wa kwanza wa Yohana 2:6, Yesu ambaye hajaoa. Biblia inasemaje? Yesu ambaye hajaoa, Biblia inasemaje?
Waraka wa kwanza
Ukioa tu umefuata sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu aliyeoa ni Muhammad na nyinyi mfuate Muhammad. Soma hiyo.
2:6, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi: yeye asemaye
Ehe. Inasemaje? Ehe. Kama huyu Mkristo anayesema
ya kuwa anakaa ndani yake,
mpe Yesu anakaa ndani yako, mpendelee sasa.
Ndio.
Yeye anayesema, wewe mchungaji kuja upande wewe, patie ni kiti mchungaji akae huko.
yeye
Akae huko sasa. Mwekeni kiti huko.
ameingia huyo.
Eka kando, kaa upande huu.
Aya, mpe kiti hapo.
Kuanzia kesho utakalishwa huku.
Aya, inasema hivi: yeye asemaye
Ehe. Kama huyu kijana anasema, ehe, anasema Yesu anakaa ndani yake, imempasa kama huyu ambaye Yesu anakaa ndani yake.
ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa, yani lazima, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Ehe. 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 Enenda mpe. Unaambiwa uende kama vile alivyoenda nani?
Alipoenda Yesu.
Yesu hakuoa. Kwa hivyo wewe pia usifanyaje? Au unapinga Yesu?
Nataka sipingi Yesu.
Kama hupingi Yesu, Yesu hakufanyaje?
Hebu nipe dhambi moja Yesu alifanya.
Nini?
Dhambi moja Yesu alifanya.
Sijaongelea dhambi, mimi siongelei dhambi.
Ndio nakuuliza sasa.
Nasema hivi, kwani kuoa ni dhambi?
Kwa si dhambi.
Na Yesu ameoa hakuoa?
Yesu hakuoa.
Na uende kama nani?
Uende kama Yesu kwa matendo.
Na Yesu kwa matendo. Kwa matendo Yesu hakuoa, sawa? Na wewe ambao unaenda kama Yesu utakuwa hujafanyaje?
Unajua hiyo ni kitabu moja umesoma.
Nasema hivi, mke wako mwache, Waislamu wamchukue.
So mnamtamani.
Ndio tunaenda naye. Wakristo wote, wanawake wa Kikristo wote wanafaa kuolewa na Waislamu.
Kwa wanawake wote wa Kikristo, wanaume mnafaa kukaa bachela.
Wakristo wote kama
Nasema hivi, mnafaa kukaa bachela mpaka mufe. Wake zenu wote, sisi tumeruhusiwa katika Uislamu tuoe wanawake wa Ahlul Kitab. Tuliruhusiwa, tujaruhusiwa?
unajua
Tumeruhusiwa. Yesu anasema mjifunze kwangu, 11:29 Mathayo
Yesu akajibu akasema katika Mathayo 11:29
29. Sikiliza hiyo andiko. Wanaume wa Kikristo kuanzia leo na watangazia nyote mnafaa kukaa bachela kama Yesu. Mkioa tu mmefuata Muhammad. Na wanawake wa Kikristo wote wanafaa kuolewa na Waislamu kama tutafuata Biblia, unless muwe na kitabu kingine zaidi ya Biblia. Soma hiyo.
inasema hivi 2:6 11:29.
Ehe, 2:29 inasemaje?
Akajibu akasema,
Yesu akajibu siku moja akasema, ya kwanza mjitie nira yangu.
jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, mjifunze kwangu, mjifunze kwangu.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze.
kwangu
Yesu hakuoa. Ukijifunza kwako utakuwa hujafanyaje? Ukijifunza kwake na wewe hutafanyaje?
hautaoa.
Lakini ukijifunza kwa Muhammad aliyeoa utafanyaje?
Sitajifunza kwa Muhammad. Sasa mwalimu, umesema
Haya, sawa, hutaki kujifunza kwa Muhammad kwa sababu ameoa, lakini Yesu hakuoa. Ukijifunza kwa Yesu na hautakuwa umeoa. Swali sasa, kuoa unajifunza kwa nani?
wewe umesema kwa Muhammad, sawa, nakubali.
Kwa hivyo kuanzia leo umejifunza kwa Muhammad.
Ndio nataka kukuuliza swali. Yesu amesema nijifunze kwangu na munifuate, si ndio?
Kabisa. Na hakuoa na hakufanyaje?
Sawa, nataka uniambie Yesu alisema nataka msioe kama mimi.
Oh, nasema hivi, amesema hivi, mjifunze kwangu na muenende kama nilivyoenenda.
Unipe fasi hapo kwa Biblia.
Mafunzo ya Yesu hiyo, eh?
Hayo ni mafunzo yake.
Nasema hivi, wapi Yesu alisema uoe?
Sasa na mimi nimekuuliza na unaniuliza mwalimu.
Wacha na mimi, wapi Yesu alikwambia oa?
Nijibu kwanza na mimi nikupe.
Hakuna mahala. Anasema hivi, nasema hivi.
Hakuna.
Ya pili, unajua Yesu alikuwa Muislamu.
Sasa najua aje Yesu tunasoma Biblia.
Sisi tunasoma Qurani.
Sasa hapa hatuwezi enda hapo, tutapingana mpaka kesho.
Qurani inasema Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu na hii Ukristo.
Inasema dini gani? Haya, nipe andiko ngapi?
Andiko moja.
Yesu ni leta.
Yesu ni Mkristo. Unataka Yesu ni Mkristo ama Ukristo ni dini?
Yesu ni Mkristo basi.
Yesu ni Mkristo. Hapo hiyo verse kwa sasa sina. Lakini nataka kukuuliza.
Waislamu takbir!
Qurani nakubali.
Hiyo unakubali.
Mwalimu uko sawa?
Aya ya pili sasa, sikiliza. Subiri kidogo.
Ngoja kwanza. Si umeniuliza nimekubali.
Nimekuuliza na umenijibu kuwa hakuna.
Nimekubali. Sawa. Ona ni
Subiri kidogo. Kwa kuwa hakuna mahali Yesu ni Mkristo na wewe ukawa Mkristo, lakini iko mahali katika Qur'ani Yesu ni Muislamu na wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu. Yetu inabaki kuwa ni ya haki, yenu mpaka saa hii hakuna andiko ya kupinga hiyo. Ya pili sasa, tunaambiwa Yesu alikuwa anaenda msikitini kwa mujibu wa Qur'ani na amezaliwa msikitini, na sisi tukawa tunamfuata Yesu tunaenda msikitini.
Sawa.
Ukisoma sura ya 19 aya ya 16 Qur'ani hiyo, Yesu anaenda msikitini na amezaliwa msikitini na huko ndo kwao.
Hapo
Sasa ili tupinge hii, uko na andiko moja Yesu aliingia kanisani?
sawa.
Moja tu unayo?
Sasa mwalimu, iko sawa.
Asa 12. Umeelewa swali?
Hapo uko sawa, nimeelewa kabisa.
Nimeuliza nini?
Umesema Yesu aliingia msikiti Korani.
Kwa mujibu wa kitabu gani?
Na hapo nikasikia umesema atasema vazi fulani utampea, na hata uliwahi nisomea hapa.
Na kwa mujibu wa Biblia sasa. Nishawahi kusomea kwa Yesu ni msikiti.
Ukisema sinagogi ni msikiti. Lakini sinagogi ilikuwa ya sinagogi la Wayahudi.
Wachana sinagogi, wachana sinagogi.
Wayahudi walikuwa dini gani? Si Waislamu.
Nasema hivi, kwa mujibu wa Qur'ani Yesu ni Muislamu na ameingia msikitini na amezaliwa huko. Sasa ili upinge hii lazima ukuje ni nyingine opposite, si ni kweli?
Yes.
Opposite ni kuenda kanisani, si ni kweli?
Ni kweli.
Si wewe unaendaga kanisani na unafuata nani?
Kabisa. Nafuata Yesu.
Wapi Yesu aliwahi ingia kanisani hata siku moja? Leta. Hata kwa bahati mbaya, hata kwa gazeti leta. Sasa nimekupa ruhusa. Hata kwa gazeti leta. Mahali Yesu ameingia wapi? Ngoja, mahali Yesu ameingia wapi?
Aliingia kanisani.
Uko nayo hata kwa gazeti?
Ndio nataka kukuuliza.
Tafuta kwanza, unayo?
Kanisa ni jengo ama ni kusanyiko?
Sijauliza ni nini.
Ndio nakuuliza.
Nasema hivi.
Unataka nikupee kanisa?
Ngoja kidogo.
Kanisa ni jengo ama ni?
Ngoja kidogo. Wewe unaingianga kanisani?
Naingia kanisani.
Hiyo unaingia ni jengo.
Tunaweza fanyia hata hapa nje.
Subiri kidogo niseme hivi, nisikize.
Sawa.
Wewe unaingianga kanisani?
Naingia kanisa.
Hiyo kanisa unaingia ni jengo?
Hata inaweza kuwa kwa uwanja.
Nauliza hivi, hiyo kanisa unaingia kila siku, siku ya Jumapili, ni jengo ama sio jengo?
Unajua iko wapi?
Sijauliza iko wapi, nauliza ni jengo si jengo.
Unajua unaniambia naingia.
Wewe unaingianga kanisani?
Sasa unajua umesema naingia. Na hujui kanisa yangu iko wapi?
Haya sawa. Haya, ngoja kidogo.
Iko na hema, iko na nyumba ama ni nini?
Kumbe hata uingiange kanisa. Kanisa unaingianga?
Nauliza,
Nasema hivi, unaingianga kanisani?
Kanisa ni nini?
Unaingianga ama uingia?
Sasa unajua hao ni Waislamu wakikutana na Yesu hayuko hapo, ni Muhammad yako hapo.
Oh. Haya, in short sasa, wapi andiko, iwe ni mkusanyiko, iwe ni nini, Yesu aliingia kanisani? Basi tu iseme tu Yesu akatembea mguu mosi mguu pili. Unajua maana ya mguu mosi mguu pili? Mguu mosi mguu pili, akaingia wapi?
Pili. Kanisani.
Kanisani. Iko hiyo andiko?
Kwa sasa sina, lakini iko.
Okay. Takbir! Hiyo ni swali ya ngapi hiyo?
Iko.
Hiyo ni ya pili.
Hiyo umeniuliza ya pili.
Naenda ya tatu sasa.
Enda tu.
Ya ngapi?
Ya tatu.
Ya ngapi?
Ya tatu.
Tumekosa Yesu Mkristo.
Yesu ni Mkristo.
Andiko iko.
Andiko. Wafuasi wa Yesu kwa Korani wanaitwa aje?
Sijauliza wafuasi.
Sasa ndio nakuuliza kama Korani inatambua Wakristo ni wafuasi wa Yesu na unapinga aje sasa?
Nasema hivi, nisikize. Nasema hivi, andiko inasema Yesu ni Mkristo. Si ulisema hakuna?
Iko, lakini kwa sasa sina.
Okay.
Iko.
Kwa sasa hakuna.
Iko. Kwa sasa hizi sina, lakini kesho nikirudi nitakupea.
Utaleta, ni ahadi hiyo. Sasa kwa sasa tumekosa andiko Yesu ni Mkristo.
Hiyo ni haki. Hatujakosa, umenipea kwa sasa.
Nasema hivi, kwa sasa ndo tumekosa, tunasubiri kesho.
Sawa.
Kwa sasa tumekosa andiko Yesu ni Mkristo.
Kesho.
Kwa sasa tumekosa andiko Yesu ameingia kanisani. Hizo mbili hakuna. Naenda ya tatu. Kwa sasa unayo andiko Yesu alikwambia ingia kanisani?
Sasa unajua hiyo swali ya tatu na ya pili zinaendana.
Na, oh, hii ya pili pia ni same.
Hiyo umeniambia nikupee mkusanyiko ni kanisa na Yesu aliingia hapo, si ndio? Na ya tatu unaniambia Yesu aliniita.
Kwa hivyo ni same pia, hakuna pia, hakuna.
Hiyo ni same, umenipea mpaka kesho nikuletee.
Yote ni mpaka kesho.
Hiyo ya pili na ya tatu.
Ya pili na ya tatu.
Hiyo Ya nne sawa.
Ya nne sasa. Sikiza ya nne sasa. Sikiza vizuri ya nne.
Nasikiza kabisa.
Unanisikiza vizuri eh? Iko mahali Yesu alisema Ukristo ni dini? Popote tu kwa Biblia. Kijana mzuri leo nakupa homework. Leo nakwambia ukienda nyumbani utaumwa na kichwa. Hizi maandiko uende utafute homework hiyo. Kuna andiko yote Yesu alisema Ukristo ni dini kwa Biblia yako?
Ukristo ni dini.
Hiyo pia kesho.
Na nikikupea kwa Korani. Si ni kitabu chako.
Waislamu takbir.
Si ni kitabu chako.
Kumbe subiri. Ngoja kidogo. Sawa sawa, tunakubaliana hivi, utanipa kwa Qur'ani.
Umeniuliza nimekwambia. Sawa, sawa.
Kumbe mkikosa kwa Biblia kule kanisani, mnatafuta jibu kwa kitabu gani?
Na hapa Biblia ni ngapi?
Nyingi.
Ni nyingi.
Unaona hizo Biblia zote hizo?
Nani amezileta hapa?
Ngoja kidogo, hizo Biblia nasema hivi, hizo Biblia zote ziko juu ya meza.
Ni Mkristo?
Nipe andiko ngapi?
Moja.
Yesu anasema Ukristo ni nini?
Ni dini.
Leta. Hata haya nime extend.
Yesu ndiye njia.
Leta mahali hata kwa gazeti. Ukristo ni dini.
Ukristo ni dini. Kwanza dini ni nini? Dini ni njia.
Sijauliza, nasema hivi.
Ndio nakwambia dini si ni njia.
Haya, ngoja nafupisha sasa. Wachana hata dini. Ataje tu aseme Ukristo iko. Ataje tu Ukristo isiwe dini.
Hata imetajwa kwa Biblia na kwa Qur'an pia.
Haya sawa. Kwa Biblia leta hiyo.
Unaweza kataa Qur'an.
Nasema hivi, kwa Biblia imetajwa, si ndio? Imetajwa neno gani?
Kwa Kristo.
Sijasema Wakristo. Nimeuliza Ukristo.
Si umesema Ukristo.
Sasa nasema hivi, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja.
Kwani ukiona Mkristo kuna Ukristo hapo.
Kuna Ukristo na kuna Wakristo. Ukristo ukipatikana andiko, basi Wakristo ni valid kujiita Wakristo. Ukristo ukikosekana, basi kujiita Wakristo pia ni invalid, kwa sababu basi nasema hivi, ni kama basi na abiria.
Kwa nini kwa ni bad?
Basi ni Ukristo, abiria ni Wakristo.
Kabisa.
Ikiwa hakuna basi ya Ukristo, kuna safari?
Hakuna basi.
Haya, sasa ikiwa basi hakuna, abiria watasafiri?
Basi ni Yesu. Sawa, twende.
Subiri.
Twende tu.
Yesu amekuwa basi sasa. Subiri, subiri sasa.
Twende tu. Twende tu.
Fanya hivi, kwa hiyo Biblia yako popote, hata kwa gazeti, itaje neno gani?
Ukristo.
Unayo ama ni kesho?
Unajua unaongea, unafaa kunipea hata mimi nafasi na sawa.
Sijui, toa kwanza. Nakupa nafasi. Unataka dakika ngapi?
Hata sitaki dakika mingi.
Ehe.
Unaniuliza vile unaniuliza, nakupa time, na mimi nikikuuliza pia unanipa time.
Sasa unaona kutoa andiko inakuanga haichukui dakika nyingi.
Hata si andiko.
Nasema hivi, kama iko unasema iko, kama hakuna unasema hakuna. Ukristo kuna mahali imetajwa katika Biblia?
Kuna mahali iko, lakini kwa sasa sina.
Oh.
Nimekuambia.
Haya, hiyo ni swali ya ngapi hiyo?
Hiyo ni hiyo ya kwanza tu unaendelea kuuliza.
Sawa, Ukristo.
Hiyo swali ni moja, lakini ni vile unairudia.
Haya, haya, weka kando hiyo yote sasa. Ukristo hatujaona.
Si ati hamujaona. Umenipea mtihani nitakuletea.
Hauna sahi kwa sasa. Hiyo mtihani nimekupa na hakika nasema hivi, hata mke wako anakusikiza pale.
Kabisa kwamba.
Dada, huyu jamaa kesho asipoleta hiyo andiko, hama huko toroka. Wanaume wa Kiislamu ni na utaachwa, mimi nakwambia. Utaachwa peke yako ndani ya Ukristo, na atasilimu na ataolewa na mwanaume wa Kiislamu. Nisikize kidogo.
Ndoa na muadara ni tofauti.
Ni aibu, nasema hivi, ni aibu sana mwanaume mbele ya mke wake anaulizwa maswali anasema ataleta kesho. Kesho ifike. Kesho ifanyaje?
Ifike.
Na usile mke wako ataona wewe ni bure kabisa.
Nisilete. Akiamua kwenda sawa. Akiamua kwenda.
Waislamu takbir.
Unajua?
Sasa hatutaki aende, tunataka nyote muje. Nasema hivi, mkija nyote ni very easy. Unapiga ashhadu ashhadu na yeye anapiga ashhadu, mnasilimu nyote wawili. Umenipata vizuri eh?
Hapo uko sawa.
Sasa hiyo hapo niko sawa. Hizo maswali sasa, enda ufanye homework. Utafute mahali inasema Yesu ni Mkristo, utafute mahali inasema Yesu aliingia kanisani, utafute mahali Yesu anasema uingie kanisani, utafute mahali imeandikwa neno Ukristo. Ukikosa sasa, ukikosa ujue kuwa Mkristo hakuna andiko, ujue kuenda kanisani hakuna andiko, ujue kufuata Yesu sio kuingia kanisani, na ujue Ukristo hakuna. Usilimu sasa, sawa eh?
Sawa.
Haya, fanya hivi, niulize wapi Uislamu ni dini, nikupe cash.
Hapo umesema.
Nisikiza vizuri eh? Niulize wapi Muhammad aliingia msikitini, nikupe cash. Niulize wapi tuliambiwa tuwe Waislamu, nikupe cash.
Sawa.
Ngoja kidogo, same applies to the other side. Si mimi nimekuuliza maswali, same question.
Kabisa.
Hebu jaribu kutuuliza sisi uone kama hatutathibitisha.
Na sawa.
Sawa sio sawa? Sasa geuza sasa hizo maswali nimekuuliza, toa neno Ukristo, toa neno Mkristo, badilisha, weka Uislamu. Nikupe andiko Uislamu imetajwa ndani ya Qurani?
Ya Korani.
Si kitabu yangu mimi.
Umeniambia nikuulize.
Uliza.
So umesema nikuulize swali, Uislamu ni dini.
Ehe.
Kuna vitabu mingi siko hapa.
Sisi tunaamini kitabu moja tu.
Mnaamini kitabu moja, si ndio?
Kama wewe pia unaamini kitabu ngapi?
Hii ni combination of books, si moja.
Oh, ni Biblia.
Biblia.
Kitabu cha nani?
Sasa umeenda tena na umenipea ruhusa nikuulize.
Aya, uliza swali sasa.
Sasa Korani ni kitabu cha chenu cha Waislamu ambacho Muhammad aliteremshiwa na waandishi wake wakaandika.
Cha Mwenyezi Mungu. Kutoka kwa Mungu. Waandishi wake wakaandika,
Hapo ndani kumetajwa Wakristo, si ndio?
wametajwa Wakristo sana tena sana sana.
Mara mingi, si mara moja. Sasa nataka first wote wametajwa.
Hata Wayahudi pia wametajwa.
Na Muhammad
Hata shetani pia ametajwa, usisahau.
shetani ametajwa hata hapa.
Oh, kumbe kutajwa si kitu.
Lakini Korani chataja Wakristo kwa ubaya.
Oh, imetaja kwa ubaya.
Kwa uzuri, kwa sababu hakuna uzuri.
Hakuna uzuri, iko ubaya.
Iko ubaya.
Nikuoneshe,
Sikiza, umenipea time nikuulize.
nasema iko mahali wametajwa, nasema hivi, iko mahali walitajwa kwa uzuri, iko mahali walitajwa kwa ubaya.
Nataka nisomee. Na una
Ngoja kidogo. Mahali walitajwa kwa uzuri ni kuwa wamesifiwa kuwa ni ahlul kitab. Mahali walitajwa kwa ubaya ni kuwa wamepotea. Umenipata vizuri eh?
Wamepotea.
Hawafuati maneno ya Mungu, wanasoma bila kufuata, wametajwa hivyo. Kama vile Allah anasema ndani ya Qur'ani, waqalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Wote wanasoma kitabu hawafuati.
Sawa. Sawa. Lakini hapa duniani tuko na dini mingi, kuna Banian, kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna dini zingine.
Uliza sasa. Waislamu kabisa
Lakini Quran imetaja Wakristo, imetaja Wayahudi, ijataja wengine. Na pia ikasema Waislamu mkae karibu na watu wa kitabu ili mjadiliane kwa njia ya maana, si ndio?
kabisa. Qul ya ahlul kitab ta'alu ila kalimati sawa'i bainana wa bainakum alla na'bud illa Allah.
Kama angejua dini yetu ni hapo
Iko imetajwa vizuri, tujadiliane
imetajwa vizuri. Na sasa mbona nyinyi na hamuna shaka na Qur'an? Hiyo nyinyi mnasoma hamuna shaka, na sisi hatuna shaka na
kabisa.
Biblia. Kidogo huko na shaka na Biblia.
Sina shaka na Biblia.
Nikutia shaka saa hii?
Si umenipea
Endelea. Uliza swali.
Sasa
Uliza.
mbona mnasimama hapa unasoma verse? Sasa umesoma verse nyingine hapo umesema waliolala katika Kristo wamepotea. Hujasoma 20 kama alifufuka hatujapotea. Unaona umesomea yule mwanamke hiyo verse. Hata ameshangaa kwa sababu yeye labda haijui. Umemsomea hiyo.
Naam.
Lakini amekwambia hajui. Ungemsomea 20 Kristo amefufuka. So hatujalala na hatujapotea.
Naam. Kwa hivyo swali yako ni gani?
Swali yangu ni wewe umesema Wakristo wamepotea na umeniambia nikupe verse Ukristo ni dini.
Naam. Naam.
Lakini kuna mahali Biblia inatuonya, inatuambia tusifuate dini sana.
Msifate sana.
Matendo, hata mimi Mkristo na wewe Muislamu usijifiche kwa dini, lakini matendo yako huko nje ni mbaya.
Naam. Kabisa.
Unasilimisha watu hapa ni vizuri, hiyo sina shaka nayo.
Naam. Hiyo kusilimisha ni vizuri.
Hata mwingine akiamua ni mzuri. Mtu akijitolea silimu ama kwa Mkristo hapo iko sawa, hakuna mtu anapingana nayo.
Naam. Swali yako ni gani?
Lakini unafaa kumuuliza ni fasi gani ulimsomea ikamfuta kwa hiyo dini.
Swali yako ni gani?
Swali yangu ni nataka unipe nje ya Qur'an. Uislamu ni dini ya kweli na imenyooka. Na kwa nini Qur'an iko na bracket mingi sana? Hizo hata sijawahi elewa ni kwa nini.
Hata Biblia pia kuna bracket mingi.
Chache.
Mingi.
Chache.
Nasema hivi ni mingi. Ngoja hata iwe chache iwe mingi.
So nataka mbona Qur'an
Zote inayo, sawa? Ngoja kidogo. Lakini hiyo ni Qur'ani, umesoma tafsiri ya Kiswahili. Ndio ukaona nini?
hizo bracket.
Lakini Qur'ani sio hiyo Kiswahili. Qur'ani ni ile original ya Kiarabu.
Sio hii. Na mbona mnasoma hizi
Nasema hivi kwa sababu wewe unaongea lugha gani na mimi naongea lugha gani?
Kiswahili? Kiswahili.
Ndio maana tunasoma Qur'ani tafsiri ya lugha gani?
Tafsiri ya Kiswahili.
Kama ungekuwa unaongea Kiarabu na mimi naongea Kiarabu, tungesoma ya Kiswahili.
Hatukusoma ya Kiswahili.
Tunasoma ili tuelewe, si ni kweli?
Biblia lugha ya kwanza ni gani?
Haina lugha.
Giriki.
Nani alikwambia? Kwani ngoja kidogo.
Mimi nakwambia ni Giriki na Korani ni Kiarabu.
Sawa, tukubali ni Giriki. Haya, sikiza sasa swali, subiri kidogo. Biblia ya kwanza ni lugha gani?
Giriki.
Swali na kuuliza nisikize.
Yeah.
Mitume wote walikuwa ni Wayahudi na wengine wawili wachache walikuwa ni Waarabu.
Ni kweli.
Kulikuwa na mtume wa Mungu hata mmoja Mgiriki? Mmoja tu Mgiriki kutoka Europe.
Hapo umeuliza sawa.
Ulijibu sasa.
Umeuliza sawa.
Nasema hivi. Ameona kwa box sasa.
Waandishi wa
Subiri. Nasema hivi, mitume wa Mungu wote si walikuwa Wayahudi?
Ni kweli.
Na Biblia ni lugha gani?
Ni Giriki.
Na mitume walikuwa lugha gani?
Ni Wayahudi.
Na Biblia lugha gani?
Giriki. Uko sawa?
Ngoja kidogo.
Nikuuliza uko sawa?
Ngoja kidogo.
Hata tunasoma Kiswahili na hakukuwa na Mswahili.
Ngoja kidogo. Sasa nauliza swali ndogo, sawa?
Uliza.
Ili patikane Biblia ya Kigiriki, nipe mtume mmoja alikuwa Mgiriki, leta.
Mgiriki. Mwalimu
Hiyo sio kesho, hiyo ni saa hii.
umeuliza vizuri. Hakuna, yani umesema hakuna mtume alikuwa Mgiriki. Na sisi tukisoma Korani, mtume alikuwa mtume aliye umi.
Hebu ngoja. Unaona, ili swali yangu uelewe vizuri. 14:4, sikiliza vizuri hapo. 14:4 Qurani. 14:4 Qurani. Ndo anielewe vizuri. Yani jamaa ako kwa box vizuri.
Qur'an Suratul Ibrahim,
Maana yake hii ni kazi ya Wagiriki.
watu wa Greece.
Greece, Europe.
Inasema hivi.
Tukiwaambia hii dini yenu dini ya wazungu mnakataa. Si alisema tu hii ni kitabu ya wazungu kule Greek.
Ndio. Greece, eh?
Greece.
Qur'an sura 14 aya 4.
Inasemaje?
Suratul Ibrahim inasema hivi, na hatukumpeleka mtume yeyote
Naam. Wewe sikiliza wewe. Wewe sikiliza. Na hatukumpeleka mtume au nabii yoyote.
yeyote isipokuwa kwa
Isipokuwa ya
lugha ya watu wake.
wake mpe. Kumbe mitume Mungu alikuwa anawatuma na manabii anawaleta kwa lugha ya watu au Wagiriki ili wakupe kitabu ya Mungu.
Wake.
Nabii yupi au mtume yupi wa Mungu alikuwa Mgiriki? Nipe ngapi? Moja.
Umesema moja.
Leta. Ama ni kesho hiyo?
Natumia hiyo fasi amesoma.
Ngoja.
Nataka arudie. Hiyo fasi amesoma.
Ameshasoma, rudia.
Inasema hivi, na hatukumtuma, hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa watu wa lugha,
Kwa lugha ya watu wake.
kwa lugha ya watu wake.
Haya.
Kwa lugha ya watu Sawa.
Wake.
Muhammad alikuwa kabila gani?
Alikuwa Mwarabu.
Mwarabu. Hapa sisi kwa Kenya tuko Wajaluo wa kabila zingine, si ndio?
Kabisa.
Tuko hapo.
Sasa ili endelea.
Sikiza nakuuliza. Hata wewe si Mwarabu.
Mimi si Mwarabu.
Lakini unasoma hii na unaiamini.
Mwafrika kama wewe.
So wewe si wa Muhammad, ufuati Muhammad.
Nasema hivi, haikusema hivi, ingesema hivi maneno yake ingekuwa sawa. Hatukumleta mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu waliotumwa kwao. Haikusema hivyo. Kuna kutumwa kwa watu na kuna ile lugha yake. Hakuna mtu anazaliwa akiongea lugha 10,000. Kila mtu anatoka kwa watu wake. Mfano mimi ni Mkenya, lakini kuna wale watu wangu nimetoka kwao. Ni watu gani hao?
Wasomali.
Haya, na wewe ni Mkenya vile vile, na kuna ile watu ulitoka kwao.
Kabisa.
Ina nani hao?
Mimi ni Mkisii, ni wa Kisii.
Mkisii. Unaona eh? Lakini sote ni Wakenya.
Wa Kenya.
Mtume huyu akitumwa asitumwe kwa lugha ya watu wengine. Mfano, mtume Mwarabu kitabu alioletewa ni ya Kizungu. It makes sense? It makes sense. Mtume Mwarabu kitabu alioletewa ya Kikisii. It makes sense?
Haita make sense.
So condition ni kuwa huyu mtume ile nyumba alitoka, kama wanaongea lugha, basi anapelekewa ujumbe kwa lugha ya wale watu wake, kisha baadaye Mwenyezi Mungu atamtuma aidha kwa hao hao au kwa wengine. Umenipata vizuri eh?
Ni kweli.
Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu katika kuzaliwa, lakini kutumwa Allah akasemaje? Ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, anaambiwa simama, enda uonye viumbe vyote, enda uonye viumbe vyote. Kisha akamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini ilipokuja kwa Yesu sasa akaambiwa ni rasulan ila bani Israil, ni mtume kwa wana wa Israeli. Umenipata vizuri eh? That's the difference. That's the difference. Boni apewe kiti. Boni apewe kiti. Ama amefunga saumu leo, apewe kiti. Umenipata vizuri eh? So tofauti ni hivi, Muhammad amepewa kitabu kwa lugha ya wale watu alizaliwa kwao, kisha akatumwa kwa watu wote. Na Yesu alipewa kitabu kwa lugha ya wale watu walizaliwa kwao na akatumwa kwa hao. Umenipata vizuri eh? Musa sasa, Musa ni Myahudi lakini alitumwa Egypt. Hawakuwa Wayahudi, walikuwa ni wachache, majority walikuwa ni Wakipti. Ushasikia Kipti? Ngoja, umeshasikia Wakipti? Kipti hujasikia?
Lakini mambo story ya Musa na
Wakaldayo? Ngoja, ushasikia kabila inaitwa Wakaldayo?
nasikianga hiyo.
Umesikia eh? Sasa mtume anaweza akatumwa mahali nyingine out of that place, na akaja akawaonya kina Firaun, akawaambia Mwenyezi Mungu ni mmoja, muabuduni. Sasa ya Muhammad na Yesu na kuweka sawa, sura ya 21 aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamin.
Sikiliza tafsiri yake sasa. Ehe, aya 107, tuweke sawa Muhammad na Yesu, tuone nani ametumwa kwa kina nani.
Sura 21 Suratul Anbiya. Aelewe.
Angalia rafiki yangu, sikiza kwa umakini hiyo aya ni muhimu sana. Na dada nyote sikizeni hapo, hiyo aya ni muhimu, inawagusa nyote na muende mfikirie.
Sikizeni nyote.
Alex sikiza.
Sikizeni nyote nyote nyote.
Nyote nyote isipokuwa huyu mchungaji wazimu huyu.
Aya.
Sija kuita, sio wewe.
Anasema hivi, nasi hatukukutuma,
Ehe. Allah anasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila wewe Muhammad
hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
kwa walimwengu. Soma ufafanuzi.
Inasema
Wewe sikiliza hapo.
hivi, mitume walitangulia kabla Mtume Muhammad,
Wewe mkisi wangu sikiza hapo. Mitume waliotangulia kabla ya huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Mpe. Sijui kama umeona difference hapo. Umeelewa nini hapo?
Nimeelewa.
Umeelewa?
Nimesikia.
Sema ashhadu.
Siwezi sema hiyo.
Sasa kama umeelewa na hutaki kusilimu, haya uliza swali ya mwisho.
Unajua mwalimu, kwanza
Niende kwa mwingine. Kuna Alex pia ana swali.
kabla nikuulize swali, kuna hiyo, unajua hakuna haja nikuje hapa mbele ni silimu na hakuna Kitu imenifuta hapo ili niwafurahishe, unaona?
Usilimu. Kuna vitu kweli.
So ndio maana nakuja.
Ile ukiamua, anasema hivi, hata sisi hatutaki usilimu bila wewe kuamua.
Ndio hiyo nasema.
Mwenyezi Mungu ametukataza, amesema la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Hatuwezi kukulazimisha, sisi ni kukuhubiria na kukufundisha. Ukipendezwa unasilimu, kama bado hujapenda hatuwezi kukulazimisha. Wewe na mke wako na familia yako, ile siku mtakuwa ready, mnakuja mnasilimu. Short and clear. Mpe mwingine aulize swali.
Sawa.
Haya, mpe nani huko? Kuna Alex na
Dada kusilimu. Kusilimu haya.
kuna Alex. Haya, mpe Alex na kuna Daudi.
Alex yule kashaongea nadhania labda Daudi.
Bado hajaongea. Alex, Allah muongoze. Semeni amin. Alex, uliza swali.
Sasa naomba tusomewe Quran sura ya 17 ya kwanza.
Haya, mpe akusomee. Suratul Bani Israil, Isra wal Mi'raj.
Ya siku hizi wanasoma Qurani.
Suratul Isra inasemaje?
Washachukua na Biblia. Aya, inasema hivi Suratul Isra, sura 17 ya kwanza.
Inasemaje?
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake Muhammad usiku mmoja tu
usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka
kutoka msikiti mtukufu wa Maka
mpaka msikiti wa mbali
mpaka msikiti wa mbali
wa Baitul Muqaddas Palestine.
wa Baitul Muqaddas Palestine.
Sawa, tunaona hapa
Ikitajwa Palestine moyo ushashtuka huyu.
ati Allah alipeleka Mtume Muhammad kutoka Masjid al-Haram, huko ni Maka hadi Masjid al-Aqsa Jerusalem, ha?
Mimi najua tu.
Lakini tunaona hiyo msikiti ya Jerusalem haikutengenezwa wakati wa Muhammad. Sawa. Muhammad alikufa, ngoja, Muhammad alikufa 632 AD, sawa?
Evidence ngoja kidogo.
After yeye Abubakar akaongoza miaka 2, sawa?
Kabisa.
Baada yake Umar akaongoza miaka 10, sawa? Sasa hiyo Masjid al-Aqsa ilitengenezwa na Umar na Abu Ubaida, sawa? Sasa swali ni alifikaje msikiti yenyewe haikuwa?
Haya, sawa. Ngoja kidogo.
Kwani alienda into the future akarudi back to the past ama kulikuwaje?
Ngoja.
Alafu naomba pia juu ya hiyo tusomee sura ya 10, sura ya 9 ya 107.
Sasa nikusomee. Kwanza hiyo nataka kidogo ufanye operation. Sura 9 ngapi? Inaitwaje?
Ha?
Hiyo sura inaitwaje? Tuba. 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 Aya, anasema sura 9. Anasema sura Tuba.
Asubiri kidogo, subiri. Kwanza hapa ameuliza swali. Akasema wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikiti haukuwepo. Kweli? Mpe kwanza nimweke sawa. Wakati wa Nabii Muhammad inawezekana haikuwepo, tukubaliane.
Kweli.
Lakini wakati wa Suleimani ilikuwepo.
Hiyo si msikiti, hiyo ni hekalu.
Sasa hivi ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hekalu haina nini? Haina kibla.
Haya, kabla ya Nabii Muhammad ilikuwepo.
Hiyo tusikizane. Haikuwepo.
Kwa hivyo haijawahi kuwepo.
Msikiti haikuwepo.
Nasema hivi, iwe msikiti isiwe msikiti, hiyo mahali kulikuwa na nyumba ya ibada kabla ya nani?
Msikiti kulikuwa na nyumba ibada, hekalu.
Nabii Muhammad.
Kweli kabisa.
Baadaye ikaja ikavunjwa, sawa?
Kweli.
Lakini hiyo map, hiyo mahali imebakia hata kama msikiti hakuna, na itahesabika kwamba hapa kwetu sisi ni msikiti, kwenu nyinyi labda ni hiyo kitu mnaitanga hekalu, sawa eh? Lakini kwetu sisi ni msikiti. Sasa nikiongea kama Islamic perspective, hii mahali ilikuwa ni msikiti, ikaja ikabomolewa, itabaki hiyo area ni ardhi ya msikiti. Hata ikibomolewa msikiti leo, ukibomolewa hapo, hiyo ardhi sio ya mtu, inabaki ni nyumba ya Mungu mpaka ije ijengwe tena au isijengwe, ardhi inabakia vile vile tu. Ni kama State House, State House ama embassy. Nchi zilizopata vita embassy zao kama imeondoka Kenya, lakini ile embassy, ile ardhi inabaki pale pale mpaka leo. Umenipata vizuri eh? Kama mfano kulikuwa na embassy ya Kongo hapa, na Kongo kuna vita, ambassador akaondoka, lakini hiyo ardhi sio ya Kenya, hiyo ardhi ni ya embassy ya nchi gani?
Kongo.
Mtu mwingine akikuja kama hata hakuna nyumba, atasema amefika embassy ya kina nani, lakini hakuna nyumba, kwa sababu ya ardhi asili yake ni nini?
Wa Kongo. Hakuna ya Kikongo.
Ni embassy. Hiyo ardhi asili yake ilikuwa ni msikiti, na mtume akafika, kuwe na msikiti kusiwe na msikiti, maadamu ardhi ni ya msikiti. Mtume alifika katika hiyo msikiti Masjidul Aqsa, kuwepo building.
Sasa swali ni hekalu kulikuwa na kibla. Juu msikiti haiwezi kuwa msikiti bila kibla. Na kibla, ngoja.
Na swali nyingine ni mbona Mtume Muhammad alibadilisha kibla kutoka Masjid al-Haram Al-Aqsa hadi Masjid al-Haram?
Ngoja kidogo, uliuliza kama hekalu kuna kibla, sawa eh? Swali nakuuliza wewe, hekalu inakuwa na kibla?
Hekalu haina kibla
Wacha tuulize Biblia, Zaburi 5:7. Angalia huyu.
Haya.
Kanisa ndo haikui na kibla, lakini msikiti inakuwa na kibla. Soma hiyo.
Kanisa kama hall tu hivi. 5:7.
Inasemaje?
Nasema hivi.
Ehe.
Sikiza maandiko kaka. 5:7. Bali mimi kwa wingi wa fadhila zako
Inasemaje? Heri mimi Daudi, kwa wingi wa fadhila zako Mungu, nitaingia nyumbani mwako na kusujudu.
nitaingia nyumbani mwako na kusujudu nikielekea hekalu lako takatifu.
Ehe. Mpe hekalu. Kwa hiyo andiko, Daudi alipokuwa na sujudu katika nyumba ya Mungu, anaelekea kibla ambayo iko katika hekalu takatifu la nani?
la Mungu.
Kumbe hekalu inakuwa na nini? Na ala khawata.
Hiyo ni ngoja, ngoja, hiyo ni kibla ya Israeli sawa?
Angalia huyu. Wewe. Sawa.
Sio Waislamu.
Kumbe nyumba ya Waisraeli inakuwa na nini?
No, huo ni Daudi alikuwa anaangalia.
Nyumba ya Waisraeli, subiri.
Alikuwa anaangalia.
Nyumba ya Waisraeli inakuwa na nini?
Yesu hizo hakuwa kwa hekalu.
Waachana na Hesaka, nasema hivi, ngoja kidogo.
Alisema anaomba akiangalia.
Kumbe kwa mujibu wa Daudi, nyumba ya Mungu ambaye ni ya Wayahudi inakuwa na nini?
Haina kibla. Anasema yeye, ngoja hata nisomee kwa kimombo.
Rudia tena andiko, rudia tena andiko. Mpe usinisomee, wewe rudia andiko.
Tulia bwana.
Angalia huyu.
Nasema hivi, bali
Ehe. Bali mimi Daudi, ehe, kwa wingi wa fadhila zako Allah,
mimi kwa wingi wa fadhila zako nitaingia nyumbani mwako
naingia nyumbani mwako, yani msikiti kwa mujibu wa Kiislamu, na kusujudu.
na kusujudu.
Angalia huku wewe, angalia huku, anasujudu.
Kaka, hebu sikia.
Sio lazima kuwa na kibla, kuna mahali unaelekea. Anaelekea wapi sasa?
Yani sajida masjid, nitasujudu na
Ehe. Ehe. Ehe.
kuelekea hekalu lako takatifu.
Ehe. Takatifu. Mpe. Daudi anasujudu ndani ya nyumba ya nani?
Nyumba ya Bwana.
Akajiwekea kibla kuelekea hekalu la nani?
Haijasema kibla bwana.
Kuelekea manake, ngoja kidogo. Ngoja mbele, labda hatuelewani.
Ngoja.
Kibla manake nini?
Hata kulazimisha tunakuwa kwa hekalu.
Ngoja, kibla manake nini? Kibla.
Okay, kibla ni mahali kwa msikiti.
Ah, wewe hatuendi hivyo. Hapana.
Ngoja.
Kibla ni direction.
Okay, si ndio kwa msikiti kuna kibla direction ya Maka.
Nasema hivi, mfano hapa Isli, tukisujudu kuna kibla, kuna mahali tunaelekea Kaaba, sawa eh?
Unaelekea Kaaba.
Daudi na yeye ndani ya nyumba ya Mungu anasujudu, anaelekea wapi? Anaelekea wapi?
Kwa hekalu.
Kumbe Daudi ana kibla yake ambaye ni hekalu la nani?
Kwa hivyo la Bwana sawa.
Na sisi tuna kibla yetu ambaye ni
Masjid al-Haram.
Al-Kaaba, sawa eh? Haya, yenu kibla yenu ni wapi mnaelekea?
Ati kibla yetu.
Yenu.
Sasa penye Daudi alikuwa anaongea ni wapi? Sinagogi. Si hekalu, sikiza.
Nasema hivi yenu, nasema hivi subiri, ngoja kidogo.
Kama alikuwa kwa nyumba ya Mungu alikuwa kwa sinagogi.
Daudi mtume wa Mungu, nasema hivi, Daudi mtume wa Mungu kuna mahali anaelekea akisujudu.
Akiangalia hekalu. Ndio. Ndio.
Waislamu ambao wanamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiabudu wakisujudu, kuna mahali wanaelekea.
Ndio.
Nyinyi Wakristo mkisujudu mnaelekea wapi?
Tunaelekea wapi? Sisi hatuna hiyo story.
Oh.
Yes, ngoja, Yesu alisema mwili wako ndio hekalu, sawa?
Aya, sawa, mpe huyo.
Ngoja.
Wewe peana.
Kibla ya Daudi ilikuwa Holy of Holies.
Peana nikuonyeshe nyingine, nyinyi hamna hiyo. Musa tulia wewe, huyo ni Daudi.
Nyinyi hamna Holy of Holies.
Ya Danieli
Je, na Musa anayo kibla? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:5 niongee na Waislamu.
anasema
Sasa hii ya Waislamu hiyo hapo sasa. Ukataa hiyo Al-Kaaba, ndio hiyo imetajwa Al-Kaaba. Kataa.
anasema
Huko Maka tunaelekea na tunaenda huko, angalia andiko ndio hiyo.
anaelekea Roma kule.
Shida hawa tukiwasomea Biblia, tatizo Biblia wanapinga.
Silimu
Mitume wana kibla wanaelekea, Waislamu wana kibla wanaelekea, Wakristo hawaelekee popote. Kila
12:5 Torati.
wale wa Muranga wanaelekea kaburini huko. Soma hiyo.
Huyu anaelekea Roma.
Inasemaje?
Anasema hivi 2:5, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Inasemaje? Lakini mahali atakapochakua Bwana Mungu wetu
katika kabila zenu zote
katika kabila zetu zote duniani, huko aweke jina lake, maana ni nyumba yake.
apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni, elekezeni, elekezeni nyuso zenu hapo
Ati nini? Rudia tena. Wapi?
Unaona Mungu anasema elekezeni nyuso zenu hapo, endelea.
Nawe
Nawe Muislamu, nawe Muislamu, kwa sababu Kristo, nawe uende ukahiji huko.
nawe uende huko, peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu.
Ehe, ehe, tulia. Kumbe Waislamu wanayo mahali wanaelekea, na huko wanakoelekea ndo wanakoenda. Mahali wanaelekea Waislamu ambayo ni Al-Kaaba, na huko ndiko kibla, na huko ndo wanaenda kuhiji kwa mujibu wa Biblia hii andiko. Nauliza swali, hii Waislamu tushapata kibla yao, na hiyo nyumba wanaenda inaitwa Al-Kaaba. Nyinyi Wakristo mnaelekeza nyuso zenu wapi mkiabudu, na munaenda kuhiji wapi? Jibu ya swali kama wewe ni mwanaume, jibu. Umesikia swali?
Nimesikia swali.
Nimeuliza nini?
Tunaelekeza nyuso zetu wapi?
Na munaenda kuhiji Lakini sisi Waislamu tunaelekeza nyuso zetu wapi?
wapi?
Al-Kaaba.
Kweli.
Na tunaenda kuhiji wapi? Huko huko Maka, sawa?
Kaaba,
Na andiko imetaja, sawa?
Ndio.
Ili hii andiko pia iwahusu nyinyi, kwa sababu sisi tayari tunayo. Ili iwahusu nyinyi, ni wapi huwa mnaelekeza nyuso zenu mkiabudu na ni wapi mnaenda kuhiji? Sawa sio sawa? Nipate haji moja Mkristo leo.
Haya, ni sawa.
Alhaji Alex tupate leo, leta.
Umeuliza swali mzuri.
Jibu basi.
Sasa
Saa 12 jibu swali, usizunguke.
hapo penye umetoa
Alex, sasa twende hivyo. Nimeuliza hivi, sisi si nimetoa andiko.
hekalu, si tulikuwa tunafaa kuangalia hekalu, sawa?
Nasema hivi, nisikize kidogo. Wewe Alex, hatuendi hivyo. Nimetoa andiko inaamuru watu waelekeze nyuso zao huko na waende kuhiji huko na wachinje huko, sawa eh? Nikasema yetu sisi Waislamu ni Alkaaba, tunaelekeza nyuso zetu tukiabudu na kuhiji tunaenda huko Maka. Sasa tunataka kujua yenu, ndo hii andiko iwahusu, ndo hii Biblia iwe ni yenu, sio yetu. Mkikosekana yenu, maana yake Biblia ni none of your business, waachie Waislamu.
Haya, ni sawa.
Sasa ili iwe inawahusu nyinyi Wakristo, mkiabudu mnaelekeza nyuso zenu wapi na kuhiji mnaenda kuhiji wapi? Na utupatie alhaji moja Mkristo, leta
Haya, ni sawa.
saa 12 jibu.
Sasa kwa sababu ya kiburi ya Uislamu, mali tulifaa kuelekeza nyuso zetu mulibomoa.
Oh.
Mpaka msikiti
Waislamu takbir!
juu ya kiburi na madharau.
Anasema kibla yao imebomolewa na Waislamu.
Sasa kibla yetu mulibomoa.
Haya sawa, haya haji yenu pia imebomolewa na Waislamu.
Haji nasi ndio huko huko, lakini ilikuwa ishatabiriwa. Hii ndio Antichrist, ilikuwa ishatabiriwa.
Haya, patia Muislamu. Nyinyi ni mayatima, hawana haji, hawana kibla. Anasema, analaumu Waislamu, anasema hizi ibada zao Waislamu wamezichukua na wamebomoa Wakristo. Daudi leo anashangaa, anasema hakuna Mkristo haji kwa sababu hija imechukuliwa na Waislamu. Hakuna Mkristo anaelekeza nyuso zake huko kwa sababu kibla ni ya Waislamu. Wao hawana chochote leo. Hawana chochote, maskini ya Mungu, wamebaki wanalalamika tu. Waislamu raha sio raha. Takbir. Kalba.